Al Kheri Online TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bado tunaendelea na kuyatoa maneno ya Mwenyezi Mungu kwenye Kiarabu kuyapeleka kwenye na lugha ya Kiswahili. Nakumbusha tu kwamba ukikaa kipindi hiki unasikiliza darsa, tia nia ya itikafu, usikose, maana huku unapata fadhila za darasa na huku unapata thawabu za itikafu. Na nia yake ni kusema tunanuia kukaa itikafu muda huu ndani ya msikiti huu insha Allah. Jana tumemaliza Suratul Qari'ah. Sheikh Said njoo hapa. Sheikh Said njoo hapa. Tumemaliza Suratul Qari'ah. Leo tunaingia sura nyingine, nayo ni Suratu Al-Adiyat. Sura hii imeshuka Maka, ina aya 11. Sura hii inamzungumzia mnyama akiitwa farasi, ndio mwanzo mwa aya karibu 5. Lakini si farasi huyu wa kawaida, ni farasi ambaye ameandaliwa maalumu kwa ajili ya kusaidia wanajeshi wa Kiislamu wakati wanapambana na majeshi ya kikafiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Mwenyezi Mungu anaumba anachokitaka, bali vyote ameviumba Mwenyezi Mungu, na katika kuumba kwake akimaliza anachagua katika vile viumbe kiumbe aliyempenda anakuwa huyo ni mtukufu. Hiyo ndio kanuni ya Mungu. Anaweza akaumba viumbe wengi tu, katika viumbe wale akamchagua mmoja kuwa ndiye mtukufu. Yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Miji ni hivyo hivyo, watu ni hivyo hivyo, na viumbe wengine ni hivyo hivyo. Kila kiumbe, kuna kiumbe ambaye Mwenyezi Mungu amemchagua yeye mwenyewe. Katika dunia, mji mtukufu uko Maka duniani kote, ndiyo Mungu amechagua Maka pawe ni patukufu. Katika masiku kuna siku pia nazo ni siku tukufu. Ndani ya Ramadhani tuna usiku wa cheo, ni siku na usiku mtukufu, kachagua Mungu. Katika malaika ambayo idadi yake anaijua Mwenyezi Mungu, kamchagua Jibril kuwa ndio raisul malaika. Katika mitume au katika wanadamu ambayo idadi yake Mungu ndiye anaijua, Kaleta mitume, lakini hii mitume takriban 120,000. Pia akachagua mitume 25. Hawa wamewazidi wenzao cheo, ndio Mungu kawachagua. Lakini hao 25 pia kuna watano wakiitwa ulul azmi, wao wamewazidi 25, Mungu kawachagua. Lakini hao watano pia kuna mmoja amewazidi, naye ni Rasuluna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Msipate shida mabana, hata wanadamu ni hivyo hivyo. Wanadamu kadiri watakavyokaa katika tawala zao, hakuna nchi itakuwa na watawala wawili, vinginevyo itakuwa ni fujo. Aliyechaguliwa ni Mungu ni huyo huyo mmoja. Kwa hiyo hata muende msituni miaka yote, bado Mungu kama aliyemchagua ni yule alimchagua, mtauana maisha. Lakini mnaweza mkafanya chaguzi zenu, wakati mwingine mkawagia maji ya pilipili, maji ya joto, mkafanya kile mnachokifanya. Kama Mungu kachagua awe fulani ni fulani tu, na hili liko wazi, wala halijifichi na wala sio siri. Mfano mwema ni katika nchi yetu, ni mfano wa kuigwa. Mwenyezi Mungu kamchagua huyu mama yetu, dada yetu, rais wetu, binti yetu. Hakukuwa na kusumbuliwa mtu yoyote wakati aliyemwachia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kulikuwa na vurugu za uchaguzi, hakukuwa na pesa zilizotumika gharama yote, hakukuwa na maji ya pilipili, hakukuwa na vurugu zozote. Mabwana, ile ni mipango ya Mungu. Sasa wewe ambaye utaingia katika uchaguzi ala sabili mithali, ukaanza lugha mbaya mapema, lugha za kuonyesha kwamba hutaki amani, lugha za kufosi kwamba lazima uwe wewe, sivyo Mungu hivyo. Mungu ya khaluqu ma yashau wa yakhtar. Mungu kishapanga kwamba huyu atamaliza miaka 10, na kama Mungu kapenda aendelee ataendelea, wala si katiba wala si nini. Kama alivyomchagua huyu mnyama tutakayemzungumza hapa. Kwa nini awe ni farasi peke yake? Na kuna mnyama kama vile ngamia ana maslahi sana kwa wanadamu, hasa ndugu zetu Waarabu. Ni mkubwa, anavumilia, ana msaada mkubwa sana wa usafiri. Anaweza kusafiri mwezi mzima kwenda na mwezi mzima kurudi bila kupata hitilafu yoyote ambayo Mungu kampangia. Tofauti hii hakuna kwa mnyama yote ila ngamia. Wakati huo kwenye na vita pia naye yuko mstari wa mbele. Kwa nini asimtaje ngamia? Ngamia Mwenyezi Mungu kamuumba maumbile ya peke yake. Afala yandhuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, hamshangai ngamia namna gani alivyoumbwa. Ana uwezo wa kukaa mwezi mzima akatumia maji ambayo yamo ndani ya mwili wake. Ngamia amemuumba Mwenyezi Mungu, katika tumbo lake ana matenki mawili. Kuna tenki kabla ya safari anajaza lile kwanza na kunywa maji ambayo anajaza lile tenki lake kwanza la akiba, alafu anajaza tenki lake lile la kawaida. Lakini ngamia kila sehemu aliyotajwa ndani ya Qur'ani ni sehemu ya miujiza. Watu wa Nabiiullah Saleh pale Omani Maskati walikuwa na shida na maji. Mji mzima wanatumia kisima kimoja tu, kisima ambacho inakuwa ni dhiki sana kuyapata maji. Sasa Nabiiullah Saleh Alivyotangaza kwamba yeye ni mtume, watu wakamwambia, wewe unadai utume, wasingekuwa baba zetu, wewe unadai utume, sisi hatuna maneno na wewe. Kama wewe ni mtume, unaliona ili jabali, unaona katikati ya mji kulikuwa kuna mlima mkubwa tu, jabali kubwa tu, jiwe. Wakamwambia, ili tukuamini wewe ni mtume bila kufanya fujo, bila kutaka kupigana na kumwaga damu, tunakuomba kwenye jiwe hili atoke ngamia jike, alafu akishatoka awe hana dume la kumbebesha au la kumpandisha, anatoa maziwa ya kutosha mji wetu. Kawaida mwanadamu ukiambiwa mtihani huo utasema na huo utume basi. Ni mambo ya maajabu kwamba atoke ngamia jike alafu awe anatoa maziwa. Kwa mwanadamu ni vitu vinawezekana, lakini wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar, Mungu anaumba anachokitaka na anakichagua kwamba hiki kiwe bora. Taban Nabii Saleh kafika pale akashindwa, kwamba ya Rabbi, nilichoomba patoke ngamia hapa tena mkubwa wa kike atoe maziwa ya kutosheleza hawa wananchi. Mwenyezi Mungu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Hiyo ni kanuni ya Mwenyezi Mungu, ni Qur'an. Mungu akitaka jambo muda ule ule jambo hili liwe hivi linakuwa hivi. Akatoka ngamia tena jike. Nabii Saleh akawaambia, nimeambiwa ni Mwenyezi Mungu huyo aliyemtoa ngamia huyu ambaye nyinyi hamuamini, masharti yake hiki kisima ambacho tunakunywa maji, tutachota maji sisi wiki nzima, siku 6. Siku ya 7 itakuwa ni zamu ya huyu ngamia, asitokee mtu kunywa maji. Wakakubaliana hivyo, rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Wakaenda hivyo, anakunywa maji, wanakunywa maji wanadamu siku 6 wanachota maji, siku ya 7 ikifikia zamu yake anakunywa yote. Lakini wakati wa Nabii Saleh kulikuwa na watu 9 majambazi wababe. Hao wakiamua lao hakuna mtu yeyote anayemwogopa. Wakati ule Nabii Saleh yeye ni kama yeye peke yake. Wababe wale atawafanyaje? Wakana fil madina 9 turatin yusiduna fil ardi wala yuslihun. Kuna watu walikuwa hawahukumiwi, watu 9 wababe. Siku hiyo walikotoka kwenye shughuli zao, mihangaiko yao, ni siku ya ngamia. Wanafika kwenye kisima, kanywa yote, na akinywa kama vile hatotoka mpaka muda wake aliyopanga Mwenyezi Mungu. Sasa watu wana majasho, watu wana kila kitu ambacho kimewasababisha wawe na kiu, maji hakuna. Imekuwaje? Mbona si ngamia wa Saleh huyo? Na wanajua ndio mkataba. Asema sisi hatuwezi kushindana na mdudu huyu, yaani sisi tukae tusinywe maji, achue ngamia mmoja kwa siku hiyo moja. Faakaruha fakadhabuhu faakaruha, wakaenda wakamchinja, wakagawana nyama, wasema haya na litokee la kutokea. Inna Allaha yakhluqu ma yasha wa yakhtar, Mwenyezi Mungu anaumba anachokitaka na anachagua. Kamchagua ngamia na watu wakakubaliana, wakaenda wakamkata wakamchinja. Kadhabuhu faaqaruha fadamdama alaihim rabbuhum bidhambihim fasawaha, ikawa ndiyo mchezo wao umekwisha hapo. Walipotezwa watu wa Saleh kwa sababu ya kumuua ngamia ambaye watu wamekubaliana kwamba huyu ndiye ambaye na walikuwa hakan. Akishakunywa yale maji wakamuaje, watakamua maziwa ya wiki nzima watu wanakunywa. Neema kama hiyo. Lakini pia wanadamu, mwanadamu ni mwanadamu kweli yani. Kwa ndugu zangu, Mwenyezi Mungu, hii dunia kama tunavyofahamu kwamba sisi tupo hapa duniani kutii amri za Mungu.
Ukitii amri ya Mungu umefanikiwa, lakini usipomtii Mungu hata ungekuwa na raha za aina gani. Lakini pia tuishukuru hii amani ambayo tuko nayo sisi. Nadhani katika hizi nchi zinazotuzunguka ndiyo nchi iliyobaki peke yake tu. Hatuna budi kuombea Mungu wananchi wa nchi hii, kwa sababu amani ni wananchi wenyewe ambao ndio wanaoileta. Lakini pia tusisahau yule aliyeshika zimamu daula, naye pia aombe Mungu, kwa sababu angekuwa na watu wabaya, wafuasi wake wabaya, tusingefika hapa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atudumishie amani hii, amdumishe rais wetu pamoja na sisi wenyewe. Nasema hivi kwa nini? Kuna wenzetu, si vibaya hata nikitaja, wakati ilikuwa hawamtaki kiongozi wao, walivyochoka naye wakaamua kuingia barabarani, akaamua wapigwe risasi. Wanajeshi walipiga risasi mpaka mwisho wakasimama wao wenyewe, wakamwambia hawa tunawapiga risasi ni kina nani? Tunawaua ni kina nani? Asema ni ndugu zetu. Tukirudi majumbani tunaenda kumkuta nani? Wakasitisha, kamanda akasitisha, wakamwambia mheshimiwa, hapa ilipofika wewe basi, hapa tulipofika tafuta njia ya kutoka, wewe hutufai, kwa sababu hawa tunawaua, tukifika majumbani kwetu hakuna mtu, tunaondoana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar, Mungu hata zile siku za kuishi pia kishazichagua kwamba wewe utaishi siku ngapi, uwe ni rais, uwe ni marusu, uwe ni mheshimiwa, uwe si mheshimiwa, kuna siku zako maalum za kuishi. Ndio mwingine kamaliza urais wake, mwingine hakumaliza katikati, na kuna mwingine ana miaka 40 sasa, anasema mimi niko tapini. Yote hayo ni Mungu kapanga ile siku ya kuondoka, yeye bado. Sasa Mwenyezi Mungu kumchagua ngamia huyu, farasi huyu, ina maana ni matakwa yake Mwenyezi Mungu. Ni farasi ambaye kaweza kusikiliza mafundisho ya bwana wake. Anafanyia mazoezi farasi mpaka anajua kwamba huyu ninayekabiliana naye ni adui, nimsaidie vipi huyu bosi wangu kuhusu vita hivi. Ilikuwa ni moja katika vita ya Uislamu. Wakati ule wenzetu walikuwa hawana magari, hawana ndege, wala hawana mabomu. Gari yake ni farasi, gari yake ni ngamia, silaha yake ni mkuki na upanga. Silaha yake ni mkuki na upanga. Kwa hiyo wakafundishwa farasi, waliofundishwa wakawa wamesonga mbele. Waladiyati dhabha. Kisha Mwenyezi Mungu kama nilivyosema, yakhluqu ma yashau wa yakhtar, anaumba anachokitaka na anachagua. Akaleta kasam. Kuna herufi zinaitwa herufi za kiapo. Ukiitanguliza hiyo, kinachokuja lazima ni kitu kitukufu au ni jambo kubwa. Wallahi, wau, billahi, be, tallahi. Ukitanguliza hizo na ukaapa, basi ina maana wewe hilo jambo vyovyote litakavyokuwa usifanyiwe, utofanyiwa. Unaapa kwamba Ramadhani hii insha Allah namuomba Mwenyezi Mungu nifuturishe angalau watu watatu tu. Tayari umejifaradhishia jambo ambalo halikuwa lazima. Kama vile nadhiri, unaweka nadhiri kwamba Ramadhani hii nitanunulia watoto wa maskini nguo za sikukuu watano. Usipowanunulia wewe utakutana nayo mbele ya Mwenyezi Mungu, na ukiweka nadhiri uko peke yako, hakuna anayejua. Sasa wakati mwingine ndio inayokuumiza.
Kwenye na biashara zako hazinyoki, familia ndani hamuelewani, utatafuta mchawi, utakwenda kwenye ramli mpaka utachoka. Hapana, wewe uliweka ahadi na Mwenyezi Mungu, ukachagua siku ambayo unasema mwenyewe ndani ya siku watu watano hawa nitawalisha chakula, watu watano hawa, watoto hawa nitawanunulia nguo. Ni mapendekezo ya Mungu, lazima utekeleze. Usipotekeleza litakuuma hilo, kwa sababu umetia nia ya jambo la kheri. Ila hii nadhiri haiwekwi katika maasi, haiwekwi katika kumwasi Mungu. Useme kwamba Mwenyezi Mungu mambo yangu akinyooka nitawanunulia wapambe wangu pombe siku tatu. Hiyo si nadhiri, na ukiitekeleza utapata madhambi. Lakini nadhiri ukiitekeleza ambayo ni ya haki unapata thawabu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kumchagua farasi huyu, na wakati huo kwa hivyo vita, ngamia ndio malori yanayobeba chakula. Kwa nini asitangulizwe ngamia, atangulizwe safari, atangulizwe farasi? Naam, kwa sababu ya uhodari wake na umahiri wake na wepesi wake. Anatumiwa askari kumchukua farasi wake kwenda kuchunguza, na akifungwa hapa asiondoke, haondoki. Wewe nenda paka Mbagala, fanya shughuli zako, pia utamkuta hapa, na atingishiki wala apigi makelele. Na ndio maana Mwenyezi Mungu kaamua yeye kumchagua farasi katika vita vya Badri. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya vita alimtuma mmoja katika masahaba akawaulize wale watu ambao wako na vijiji vya karibu ya Badri, nenda ukaulize hawa watu wako wangapi. Akatuma mtu akachukua farasi akaenda. Alipofika akamuuliza mwenyeji wa pale, hapa kuna kambi ya makafiri wanataka kupigana na Waislamu, mnafikiria kwa uwezo wenu hao watu? Hakuuliza wako wangapi, aliambiwa ni Mtume kaulize wanachinja ngamia ngapi kwa siku, ngamia wangapi kwa siku wanachinja. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akatajia idadi ya ngamia wanaochinja ni upande wa maadui. Akasema hawa bwana kwa takriban wanachinja kwa siku ngamia 7 mpaka 10 mpaka 9. Mtume akajua hao kila vilivyo ni watu hawatozidi 1000 na zaidi. Akarudi ambia, ya Rasulullah, wale watu wanachinja kwa siku ngamia 9 mpaka 10 mpaka 11. Mtume akawaambia, jiandaeni kukutana na jeshi la watu 1000 na zaidi, hao hawatozidi 1000. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka na watu 713. Ndio yale ninayosema, yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Mungu ameondoka na maaskari 713 katikati ya njia, kwa sababu Mungu hakuwataka hao wengine washiriki, hakuwachagua, 400 wakarudi. Yakhluqu ma yasha wa yakhtar, anapendekeza analolitaka na anachagua. Mwenyezi Mungu akawachagua maaskari au masahaba waliokutana katika vita vya Badri, kati ya watu 700 wakarudi 400, wakabaki 313. Ambia hawa ndio ambao watapambana na jeshi hilo, na insha Allah, hapana shaka kama tunamuelekea Mwenyezi Mungu tutashinda. Akaomba Mwenyezi Mungu, Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna anzila sakinatan alaina wa thabbit alaqdama illa qaina nahnu alula jauka muslimina. Beti ambazo au radi ambao tunausoma ni mkubwa sana, na mashekhe wakaamua nao wachague huo huo vile vile. Rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Sifa za farasi huyu, wala adiyati labha. Mwenyezi Mungu anaapa, anasema ninamuapia, naapa kwa farasi ambaye akienda mbio kule kuhema kwake maadui wakisikia ile sauti, Kama wamesikia sauti ya simba, ile sauti yake ya kuhema kwa kupumua, basi kama uko uwanja wa Taifa hapatoshi, unaona kama yuko hapa na hapo. Ni sauti ambayo ni tofauti na sauti ya farasi mwingine. Waladiyati dhabha, na hapa kwa farasi mwenye kwenda mbio, mwenye kutoa sauti, mwenye kuhema kwa sauti kali. Falmuriyati qadha, sifa nyingine ya farasi huyu ambaye kachaguliwa ni Mwenyezi Mungu, akikimbia miguu yake, zile kwato zake huwa zikatoa moto. Sasa kama watakuwa ni farasi 200 au 100, moto wake utaona kama pamepigwa bomu. Hii ni khisia au takhsis ya farasi huyu, moja ya sifa zake. Faatharna bihi naqa. Kisha pia moja ya sifa zao farasi hao au farasi huyo akitoa vumbi lake utadhania huku nyuma kumeanguka kitu gani kizito, ardhi kavu. Fawasatna bihi jamaa. Ushujaa wa farasi hawa, wakiambiwa ingia wanaingia, na ataliingilia kundi la maadui katikati bila kudhurika yeye wala huyu mpandaji wake au huyu muongozaji wake. Na hii yote ni nini? Tayari kashachaguliwa ni Mwenyezi Mungu farasi huyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaumba anachokitaka na anachagua. Anaweza akapiga mfano wa mbu akaacha wadudu wenye kuruka wazito sana. Na Allah la yasahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Usishangae kwa nini Mwenyezi Mungu kaacha wadudu wakubwa wenye kuruka wenye na madhara akamtaja mbu, asema aangalia akili zenu, mfano huu mtauonaje wakati kuna wadudu wakubwa zaidi, kawaacha kamtaja mbu. Kwa hiyo baada ya kuzitaja sifa nne hizo, waladiyati labha falmuriyati kadha falmughirati subha fatharna bihi naka fasatna bihi jamaa, sifa tano ambazo farasi mwingine yoyote hana, akamrudia mwanadamu Mwenyezi Mungu, innal insana lirabbihi lakanud. Ushujaa wote na sifa zote aliyopewa farasi huyu, lakini bado mwanadamu anasema hakuna Mungu. Hilo walikuwa ni wenzetu waliopita, lakini mpaka sasa hivi pia kuna watu hawana Mungu, hawamjui Mungu wala hawakubaliani naye. Licha ya kukataa tu, ukikataa maamrisho ya Mungu, kwa mfano hutaki kuswali tu, huoni la kanud, ni kanud. Hutoi zaka, uwezo unao, unamkataa Mungu. Hufungi. Mwanamke anasema mimi ukiniacha sikai eda. Na kweli wapo kina dada zetu wanafanya hivyo. Ni dhambi kubwa tu sana mwanamke kuachwa sikai eda. Mwingine anasema sisi bwana, mirathi ya Kiislamu hatuitaki, tunakwenda mahakamani ili akapewe nusu kwa nusu, kila mmoja apewe haki yake. Tahsabunahu hayyinan, Mwenyezi Mungu anawaambia hili jambo la kurithi, hili jambo la talaka, hili jambo la mirathi, mkishaachana mnaona kitu cha kawaida tu. Yule anasema mimi sitoka eda, yule anasema mimi sitaki kurithi Kiislamu na kwenda kurithi mahakamani. Mnalidhania jambo hilo kwenu ni dogo, ni jambo limekwisha, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni jambo zito sana. Ni kukataa Uislamu ukikataa kurithi Kiislamu. Mwenyezi Mungu ndiye aliyesimamia swala la mirathi kama anavyolipa swala la saumu. Ilipofikia wakati wa kurithi, Mwenyezi Mungu kateremsha aya za mirathi kumwambia Mtume rithi, na watu wanarogana kweli kweli kwa mirathi. Mwingine kaachiwa hizo nyumba za mirathi ni yeye na familia yake na watu wake, wale wanaostahiki hawapewi. Innal insana li rabbihi lakanud, hakika mwanadamu hana habari na Mola wake. Tena wa innahu ala dhalika la shahid, na anashuhudia na ana uhakika kabisa kwamba hili linalolifanya Mungu halitaki.
Lakini anaendelea nalo hivyo hivyo. Mungu anasema sitaki nikuone hapa mahala hapa. Huo ndio Uislamu, wewe unaonekana hapo. Sitaki jambo hili ulifanya wakati huu kwa utaratibu huu, wewe unafanya utaratibu wako. Mungu anasema kwamba jambo hili lifanywe kwa utaratibu huu, wewe ufanye kwa utaratibu ule, unafanya kwa utaratibu wako. Unaswali unavyotaka wewe, unaswali kwa taimu yako, sababu hakuna. Wa innahu ala dhalika la shahid, na hilo halina haja ya kuandikwa ni malaika, yeye mwenyewe anajijazia daftari lake ya kwamba ni mtu mbaya. Innahu lihubbil khairi la shadid. Mwanadamu anachoangalia sana ni mali tu, bila kuangalia mali hii ni ya halali, mali hii ni ya haramu, ikiwa mbele yake sawa sawa. Lakini si wanadamu wote. Kuna watu wanaendesha biashara zao, wanaishi kwa maisha yao, maisha ya Kiislamu kabisa. Akipata kiwango cha zaka, atamfuata muhasibu ambaye anajua kanuni za Kiislamu, atamuelezea, atatoa zaka kisheria. Si ujanja ujanja, hakuna kutoa zaka ya ujanja ujanja. Ukifanya hivyo umemwepuka Mungu. Wa innahu lihubbil khairi la shadid. Mtu anakuambia mimi kwa fedha usinifanyie mchezo, nitakutoa roho sasa hivi. Anapenda mali mpaka kiasi yule mwajiri wake, mtu amemwajiri mtu, mshahara hatompa kwa siku zile zile na wala hatompa kamili mshahara. Yuko naye miaka mitatu sasa hivi, 1,500, 150,000, atampa tarehe za kupituka kabisa. Sio makubaliano, unakula jasho lake huyu mtu, na yoyote mwenye kula jasho la mwenzake hatoingia peponi. Anasema Mtume, nusu glasi tu au tonge moja tu mawili ulioyala ambayo si ya halali, mwili huo ni haramu kuingizwa peponi. Bali mwili huo siku zote malaika wananadi, mbona unamchelewesha huyo mla haramu? Anazidi kula haramu, mlete ya Rabbi. Na kuna watu hawaendeshi biashara zao kihalali, hawaishi na familia zao kuishi kihalali, kila kitakachokuwa mbele anapeleka tu. Mabwana, tutakwenda kupata shida, kwa sababu haramu unayomlisha mtoto wako siku ya Kiyama anapelekwa motoni, anasema hapana, mkeo na watoto wako ambao uliwaacha hawakuswali, siku ya Kiyama wewe una kheri zote unakwenda peponi. Wanamwambia Mwenyezi Mungu, uadilifu wako uko wapi? Wewe umesema ni mwadilifu, unatupeleka motoni kwa sababu gani? Huyu mzee alikuwa akitufanyia kila kitu, lakini hakutushughulikia masuala ya sala, alikuwa akipuuza. Na pia kumbe si hatukuwa tukijua tunakula haramu tu. Ndio pale unarudishwa, bwana simama bwana, kuna kesi nyingine huko, umehukumiwa, ushamaliza kesi hii, umeachwa huru, huna dhambi, uende zako ukafanya mambo yako. Maaskari wanakukamata, wanarudi, wasikilizi hao. Una watoto 6, una watoto 7, una mke, una familia, kila mmoja anakulalamikia wewe. Ama sasa hapa kwa sababu ni Mungu ni mwadilifu, rudini. Zinachukuliwa thawabu zako zote, wanapewa wanao, unatupwa motoni. Ndugu zangu, tuwe makini na hizi chumo zetu, tuwe makini na maisha yetu. Wala kuswali wewe peke yako hakutokusaidia. Uhakikishe familia inaswali. Juzi mtu mmoja ananiambia, Shekhe, mke wangu mimi hataki kuswali, nimesema mpaka nimechoka. Na ananiambia wazi kwamba kuhusu swala usiniletee hilo swali, sitaki hata kusikia nalo. Lakini anasema huyo mke nampenda kupita kiasi, nafanyaje? Naambia mpende vizuri kweli, lakini kama hataki kuswali utakwenda kuchomwa wewe na yeye.
Sasa mapenzi yenu mtakwenda kukutana motoni. Alikaa dakika 20. Anaambia hakuna njia nyingine. Naambia hakuna njia nyingine. Swala hakuna kitu mbadala. Mpende unavyompenda, atazikwa peke yake, unazikwa peke yake. Na kitu cha kwanza utakachoulizwa ni swala. Na ndio ibada Mwenyezi Mungu aliyochagua kwanza kuliko chochote. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Mola wako anachagua, anaumba anachotaka, na amekuchagua wewe kuwa ndio baba wa familia ile. Amekuchagulia wewe ndio baba wa mke yule. Na wakati tukiozeshana tunaambiana utamsimamia masala ya ibada ya sala, ndio. Sasa mpaka unafikia mwanamke kusema kwamba mambo yote nitajie lakini swala usiniletee. Hapo hakuna mke, hata ukimpenda vipi ni kumwacha tu. Lakini kulikuacha kuna utaratibu. Na ndio tunapokosea wakati mwingine pia hapo. Unatakiwa uwe na mashahidi, lakini hata wazazi wake pia ukiwahudhurisha si vibaya. Mwambie basi nakuomba wiki hii nenda kapumzike nyumbani. Alafu unakwenda. Wazee, nimemleta huyu hataki kuswali. Kila nilivyojitahidi. Kwa hiyo nasemaje, namuomba aswali na vinginevyo nitamwacha. Ambia sisi wenyewe hatuswali, wazazi hao. Na kuna wazazi wako hivyo, hawajui swala kwa hilo tu, kama mwachie mke kwa swala, ni swala ni ya kwako wewe. La haula wala quwwata illa billah. Sasa huyu ni kiumbe, ni binadamu. Huyu ni kiumbe. Innahu lihubbil khairi la shadid. Yeye anaangalia mali tu, kwa kupenda mali, alafu ni bakhili. Mungu ndiye aliyekupa hizi mali. Maana kuna watu wao wanadai kule kupata wamepata kwa ujanja wao. Wamepata kwa ujanja wao, lakini hawakumbuki kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayetoa. Akampa huyu, akamkosesha huyu, akampa huyu cheo, akamnyang'anya huyu cheo. Hiyo ndio kazi ya Mungu. Kwa hiyo hizi fedha wewe, hapana shaka, hapana shaka ni Mungu ndiye aliyekupa, lakini hilo linataka uwe na akili. Wama yadhakkaru illa ulul albab. Hili la kwamba utajiri au nafasi hii hakuna aliyenipa ila ni Mwenyezi Mungu, hilo linataka akili. Afala ya'lamu idha bu'thira ma fil qubur. Anawarudia Mwenyezi Mungu wanadamu, hivi hawa wanaofanya ujeuri kwani hawatokufa? Afala ya'lamu idha bu'thira ma fil qubur, hivi hawa wanaofanya jeuri hivi hawatokufa? Na wakifa hawatofufuliwa? Kwa wasio kwa Waislamu kwao mpaka sasa hivi linawatatiza ili jambo la kufa na kufufuliwa. Wanasema ukifa umekufa tu, na ndio maana anaweza kukaa na maiti siku tatu siku nne, anasubiriwa mtu aliyoko Ulaya, anasubiriwa mtu aliyoko China, watoto wake wako China. Hawa waliobaki wanakunywa pombe tu siku zote tatu hizo. Nimepata mtihani wa msiba huu baada ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ndio watu wanakunywa pombe siku tatu. Hawaamini kwamba kuna Mwenyezi Mungu atakwenda kumfufua huyo. Sasa Mungu anatuambia afala ya'lamu idha bu'thira ma fil qubur, hivi hawa wanadamu hawajui kwamba watafufuliwa baada ya kufa? Wa husila ma fi sudur, si hivyo zile nia zao mbaya ambazo ziko mfuani mwao zote Mungu atakwenda zitoa. Tarehe fulani ulinuia kitu hiki na ukakifanya, hukumwambia mtu yoyote, ulikifanya muda fulani wakati fulani. Yauma tubla sarair fama lahu min quwwatin wala nasir, siku watu watapoadhiriwa, watu watakwenda kuadhirika. Kuna jambo hilo lilifanya unajiona kwamba mjanja uko peke yako, kama ukutubia Mungu atalileta, atakuonyesha hadharani. Na kuna watu watakwenda kukataa mpaka siku ile ya kufufuliwa, mpaka siku ile ya kulipwa. Kuna jambo kalifanya akiwa na umri wa miaka 20, kafa na umri wa miaka 80, kasahau. Atamwambia hili umelifanya wewe, anambia Mungu hili malaika wamenichomekea hili. Anambia njoo, wewe ni mjangu. Anakuita kwenye chumba cha siri, anakuwekea CD yako, kaseti yako, wewe na Mungu tu.
Haya, tuangalie hapa, huyu ni nani na yule kaa naye ni nani? Hesabu hizi ulikuwa unampigia nani? Sasa kwa sababu umenikatalia hadharani na kupeleka motoni. Na kuna watu watakiri makosa yao. Akharuna atarafu bidhambihim khalatu amalan saliha. Kuna watu watakiri makosa yao mbele ya Mungu, tuambie waacheni ndio peponi. Lakini kuna watu wataona wanaonelewa. Wahusila ma fi sudur, wakaelezwa yaliyomo ndani ya vifua vyao. Ilikuwa nia yako ilikuwa ni jambo hili na ulilifanya mahala fulani, ilikuwa nia yako ni jambo hili ukulifanya, jambo fulani ulilifanya wewe na wenzako fulani, wewe na watu fulani, wewe ndio ulioiba siku fulani. Yote anaambiwa. Yauma tubla sarair, siku ambayo kila mmoja ataambiwa vurugu zake ambazo amezifanya peke yake na wenzake. Wahusila ma fi sudur, na ataeleza yote yaliyokuwa katika nyoyo. Inna rabbahum bihim yaumaidhin la khabir, Mwenyezi Mungu hatoacha hata punje ya mtama ya jambo la mtu la kheri atakalolifanya. Inna rabbahum bihim, hakika Mola wao siku hiyo hatomficha mtu yoyote. Luqmanul Hakim, moja ya wasia wake anamuhusia mtoto wake, maana mtoto wake alikuwa akidhania kwamba kuna mambo ukiyafanya kwa siri Mungu hatoyaona hatoyajua. Akamwambia, ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhra au fi samaa yati biha Allah. Ewe mwanangu, jambo la kheri utakalolifanya uzito wake iwe ni kama vile mbegu ya ufuta au ufuta mmoja, alafu ukaamua uchimbe shimo kubwa sana refu lifukiwe huko juu, ile jambo ukalifanya huko, Mungu ukitoka ukimaliza tu limesajiliwa. Au liwe la shari, ukimaliza tu limesajiliwa. Usidanganyike kabisa. Kila utakalolifanya katika mambo ya kheri Mungu atakuona, na kila utakalolifanya katika mambo ya shari Mungu atakulipa. Mwenyezi Mungu atulipe kwa nia zetu, atulipe kwa mema yetu, atufutie madhambi yetu, atuzidishie amani ndani ya nchi yetu, awape udhibiti viongozi wetu. Wallahu wabillahi tawfiq. Tuna desturi yetu ya dakika 10. Kama mtu ana swali lake, ana jambo lake, tutakaloliweza tunasema tumeliweza, ikutushinda tunalipeleka mahala husika. Jazakumullahu khair.
Unaangalia Al Kheri Online TV.